Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kutuchagua, asante kwa kuwa na sisi. Karibu kwenye pitio la kurasa za magazeti, tutazame nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo ndani ya ardhi ya Tanzania. Nini ambacho kinazungumzwa kisiasa, kijamii, kiuchumi, lakini pia kimichezo, burudani na masuala mengine kama hayo, upate nafasi ya kufahamu kwa kina zaidi. Nyuma ya kamera ni Allen Sniper, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na huu ni mwaka mwingine, mwaka 2024. Tuanze kuyapitia magazeti, tukianza na gazeti Mwananchi Tanzania. Nini ambacho kimeandikwa Jumanne ya Januari 9? Habari kubwa zaidi kupitia gazeti hili wameandika kwamba mwendokasi ni kizungumkuti. Miaka 8 tangu usafiri huo umeanzishwa, bado haujakidhi matazamio ya watumiaji. Imeandikwa hapa, uchache wa mabasi wageuka mwiba kwa msongamano, kupoteza muda waendeshaji wa utetea, serikali yatoa neno, mwendokasi bado ni kizungumkuti. Mwendokasi zaidi upo Dar es Salaam. Na hii ni ripoti maalum kabisa ambayo utaipata kwa undani ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi Tanzania, ujue ni kizungumkuti kwa namna gani. Lakini matokeo ya kidato cha pili, hesabu, sayansi, kengele ya hatari kidato cha 4 2025. Walivyofeli hesabu, walivyofeli sayansi, hii ni ishara ya kwamba 2025 matokeo yatakapotoka kidato cha 4 inawezekana yakaleta shida. Gazeti limeandika hapa 691,055 idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha pili mwaka 2023, ambapo imeandikwa pia hapa ufaulu masomo ya sayansi 2024 ukionekana ni tatizo fizikia, hisabati, lakini pia kemia imeandikwa hapa kwa uzito kupitia gazeti Mwananchi. Lakini Askofu Katoliki Azaki wataka tume huru ya uchaguzi, imeandikwa hapa. Lakini walichokibaini wadau mitaala mipya ikianza, utapata ndani ya taarifa ukurasa wa 12 nini ambacho kimeandikwa kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa, watoa maoni rais aendelee uteuzi NEC, ukurasa wa 4. Watoa maoni rais aendelee uteuzi NEC, imeandikwa hivyo. Lakini Majaliwa akerwa uzembe mamlaka za maji, ukurasa wa 4. Neno ziara yake bwana akitembea katika mkoa wa Lindi pale katika ziara hizi za maji, Majaliwa akerwa uzembe mamlaka za maji, na maji ni tatizo katika mikoa mingi ya Tanzania. Habari picha, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akizindua jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa barabara ya uwanja wa ndege Mnazi Mmoja kwa ambapo shughuli ilikuwa inafanyika. Lakini mwitikio mkubwa shule zikifunguliwa, shule za vunja rekodi, vilio vya tawala Hanang, imeandikwa hivyo. Mchengerwa ataka ulingano walimu wanafunzi, aliyezoesha wanafunzi, aliyozesha mwanafunzi kwa ng'ombe 15 matatani. Mwanafunzi anasoma unamuozesha kwa ng'ombe 15. Ukurasa wa pili utakuja na undani wa taarifa. Hili ni gazeti Habari Leo Afrika Mashariki lina mkusanyiko wa taarifa nyingi sana hapa. Serikali yalipa madeni ya wastaafu ATCL, ukurasa wa 7. Ukurasa wa 8, sekta binafsi yachangamkia mikopo. Ukurasa huo huo wa 8, waziri Japani aona fursa miradi ya kimkakati. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki wameandika kwa uzito. Tuligeuze gazeti hili Habari Leo Afrika Mashariki, michezo. Amrouche au Mbogo Stars, kocha wa Stars, kocha Adel Amrouche au Mbogo, imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini Singida yatinga nusu fainali. Singida yatinga nusu fainali ikifunga Azam FC, na itakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club ambayo nayo pia imetinga nusu fainali. Lakini ushiriki mapinduzi wa mfurahisha Gamondi, licha kutoka kuondoshwa kwenye mashindano, ushiriki kwenye michuano ya mapinduzi wa mkosha wamfurahisha kocha Miguel Gamondi. Hili ni gazeti ya Habari Leo. Lakini pia Mnoga Strike Waweka malengo AFCON 2023, ukurasa wa 23 utapata ndani na taarifa. Lakini Algeria Mali za shinda kwa kishindo, ukurasa wa 22 gazeti Habari Leo michezo utaupata ndani wa taarifa. Nipashe Mwanga wa Jamii, natazama hivi sasa ukurasa wa mbele kabisa, maboresho ya sheria ya uchaguzi, taasisi wadau waibua hoja 22, maaskofu Katoliki walia na mwenyekiti wa NEC, wanasheria TLC LHRC nao wamo. Ukurasa wa pili na watatu utapata undani wa taarifa. Tuko kwenye maboresho kuelekea kwenye zile sheria za uchaguzi. Uchaguzi unakuja, serikali za mitaa, uchaguzi 2024, mwaka wa chaguzi za serikali za mitaa. Kutakuwa na uchaguzi mkuu 2025. Tunakwenda vipi? Tunakwenda vipi ili uchaguzi uwe wa huru na haki? Maboresho ya sheria za uchaguzi na Nipashe wameandika kwa uzito zaidi hapa. Lakini pia kuna taarifa mabasi yaliyopigwa stop yaendelea kukatisha tiketi. DC viongozi wa kamatwe RC da ateta nao, ukurasa wa 4 utapata ndani wa taarifa. Lakini Kenya yaiomba Tanzania msaada tiba kifua kikuu, ukurasa wa 19. Ndugu zetu jirani zetu Kenya wakiomba msaada Tanzania kuhusiana na tiba ya kifua kikuu, na utapata taarifa hii kwa uzito. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kuna taarifa nyingi, ukurasa wa pili utapata ndani na taarifa ya PM akuta madudu Ruwasa, pikipiki mpya za ozea store, uchafu kwenye ofisi unatisha. Lakini ukurasa wa 4, mwanafunzi aozwa kwa ng'ombe 15, DC wake amnusuru. Rais Dr. Mwinyi ajivunia mageuzi elimu bila malipo, ukurasa wa 17 utaupata undani wa taarifa. Ukurasa wa 21 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kuna taarifa Ten Hag, kuna wachezaji awamudu Pressure United, naye pia imeandikwa kupitia gazeti Nipashe. Ukurasa wake wa michezo ukiutizama kwa haraka, Salah aanika mapengo ya Stars AFCON. Mohamed Salah aanika mapengo ya Stars AFCON. Amrouche aahidi kuyamaliza kabla ya kuivaa Morocco, amsifu Shabalala, Samatta naye asema. Gazeti Nipashe michezo ukurasa wa 23 utapata mwendelezo wa taarifa hiyo. Lakini Simba yafunguka ya Onana na JS Kabylie, utaipata taarifa hiyo ukurasa wa nyuma. Lakini Arsenal haina uhakika kusajili striker, ukurasa wa 22 undani wa taarifa pia utapatikana. Welcome Ladack Chasambi, inaonekana picha hapa ya usajili mpya wa Simba, Ladack Chasambi akitambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Hili ni gazeti Nipashe michezo, kile ambacho kimeandikwa. Lakini gazeti Uhuru kweli daima ukurasa wa mbele kabisa nao pia umekuja na taarifa kubwa zaidi, Mchengerwa awaweka mtegoni ma DED nchini. Imeandikwa pia kwa uzito, aimiza umuhimu wa kusimamia miradi, akieleza jinsi serikali inavyojipanga kuanzisha utaratibu wao wa kujaza fomu maalum ambazo watalazimika kujieleza. Maandiko hapa, wanyoshea kidole wakurugenzi watakaoshindwa kusimamia miradi. Wewe ni mkurugenzi, unafeli wapi? Mkurugenzi unashindwaje kusimamia miradi? Mchengerwa awaweka mtegoni hawa viongozi ma DID nchini kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya jukumu lake. Gazeti Uhuru kweli daima. Lakini Majaliwa acharuka, atoa agizo kwa Aweso, ukurasa wa 3 utaopata undani wa taarifa. Lakini kuna taarifa ya Rais Dr. Mwinyi apania kupaisha bandari Zanzibar, ukurasa wa pili pia undani wa taarifa utaopata hapa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Michezo, Gamondi anika sababu ya kichapo. Yanga wamechapwa wakachapika goli 3-1 mechi dhidi ya APR. Gamondi aanika sababu ya kichapo mara baada ya kufungwa majuzi hapa. Lakini Simba Queens JKT hapatoshi, ukurasa wa 23 utapata ndani wa taarifa. Samatta akiri Misri ni kipimo kizuri, ukurasa wa 23. Samatta akiri Misri ni kipimo kizuri kwa timu ya taifa ya Tanzania. Mbappe apiga hat-trick, ukurasa wa 22 ndani wa taarifa utapata. APR yapata majanga, ukurasa wa 21 pia utapata undani wa taarifa. Ile ni gazeti Uhuru ukweli daima. Guardiola ampa tano De Bruyne, Ukurasa wa 22 pia undani wa taarifa unapatikana. Gazeti Majira ukurasa wa mbele kabisa hapa wameandika wawekezaji wamiminika uongozi wa Rais Samia. Uwekezaji wa mwaka jana watarajiwa kuzalisha ajira hadi 100,000. TIC yazindua kampeni maalum kuhamasisha uwekezaji. Ukurasa wa 4 utaupata undani wa taarifa, wawekezaji wamiminika. Ni uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wawekezaji wamiminika na kutengeneza ajira zaidi ya 100,000 ambazo zimetengenezwa. Utapata undani wa taarifa. Lakini pia Profesa Mbarawa akaribisha wawekezaji kutoka Japani, ukurasa wa 4, kuonyesha kwamba wawekezaji wamemiminika chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Profesa Mbarawa akaribisha wawekezaji tena kutoka Japani. Hili limeandikwa kupitia gazeti Majira. Lakini mfumuko wa bei wapungua, imeandikwa pia hivyo. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia Disemba 2023 umepungua hadi asilimia 3.0 kutoka asilimia 3.2 kwa mwaka uliomalizika. Rungu la LATRA latua Kilimanjaro Express. Utapata undani wa taarifa pia kwenye gazeti hili. Lakini gazeti Majira lina taarifa nyingi sana hapa. Marekani wa Palestina lazima waweze kusalia Gaza, ukurasa wa 19. Lakini Kenya yaomba dawa ya TB Tanzania, ukurasa wa 4 utapata undani wa taarifa. Kishindo cha utekelezaji ilani ya CCM jimbo la Ruangwa, ukurasa wa 9, nako pia utapata undani wa taarifa. Mimi nikamilishe tuna gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hili hapa gazeti Mwanaspoti. Habari kubwa zaidi, Benchikha amvaa Sarr, Simba ya tinga nusu fainali kuivaa Singida Fountain Gate, ukurasa wa 2 utapata undani wa taarifa. Benchikha amvaa Sarr. Jana kiungo wa mpira huyo Sarr, Babacar Sarr aliingia akionyesha mudambudambu na uwezo wake wa kucheza soka eneo la katikati pale, na Simba ikishinda kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini pia kuna taarifa ya zamu ya Chama kwenda Yanga. Bana, mbinu za Gamondi zatajwa, zamu ya Chama kwenda Yanga, ukurasa wa 3 na wa 8. Chama na kwenda Yanga. Gazeti limeandika hapa zamu ya Chama Clatous kwenda Yanga. Tupate undani wa taarifa kupitia gazeti hili, Chama na kwenda vipi Yanga? Na hapa anaonekana Chama na Musonda na logo ya Yanga. Inamaanisha unaweza kucheza pamoja msimu unaokuja. Gazeti Mwanaspoti limeandika kwa uzito sana kuhusiana na hilo. Yako mengi ya michezo ya kijamii, kisiasa na uchumi. Tutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter VOT_media ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Naitwa Jacob Richard Mlai. Fahari yangu na furaha yangu ni kuona umelike, umecomment, umeshare pia na kusubscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma kamera ni Allen Sniper. Asante, endelea kuenjoy kufuatilia VOT Media. Wakati mwingine.